We elewa, Mwenyezi Mungu hakuahidi hii dini atainusuru kupitia kabila. Mwenyezi Mungu ameahidi hii dini atainusuru kupitia imani, iwe ya dini yoyote, ya kabila yoyote. Usione watu fulani hawana msimamo katika dini, wana hamu katika ulimwengu, ikakutia shaka. Tutanusuriwa vipi? Hawa ndio wenyewe wenye, hakuna mwenyewe mwenye dini. Dini mwenyewe nani? Inna dina alislam wa man yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala. Khalas, dini ni ya Mungu na yeye ndo ajua atainusuru. Ni fakhri mimi na wewe tukaingia katika intansurullaha, sio mnusuru Mungu. Mungu hataji nusra yako, yani ukijinusuru wewe kwa kupitia nusra ya Mungu, ni wewe, Mungu atakunusuru. Yani ukitaka kunusuriwa na Mungu kwa kunusuru mambo yake, kwa kuyasimamisha. Lakini hii ni dini itasimama. Mtume swalla sallam alinena kabla miaka 1000, bi'izzi azizin au dhulli dhalil, lazima. Mimi sina shaka hili. Kama mimi sina shaka ina langu ni Izzuddin, sina shaka hii dini. La yatimanna Allahu hadha al-amra, Mungu ataitimiza hii dini. Bi'izzi azizin au dhulli dhalili. Atakaye takuwa ametaka asotaka anasitake, lakini dini itatimia. Lakini ni fakhri ni mimi na wewe tukawemo katika wenye kuinusuru hii dini. Na Mwenyezi Mungu, Mtume swalla sallam alielezea kwamba akhiru zaman, unaona sisi kuna imamu twamsubiri aitwa Imam Mahdi, sio wale wengine wasema uko kwenye shimo la panya. Huyu Mtume swalla sallam ameelezea atakuja na ametaguliwa jina Mahdi, yani yumahidu Allahu lahu rijala, Mungu atamwandalia watu wakuwa wako tayari kusimama na wao. Hawa ni watu ambao kwamba wameweka matakwa ya Mwenyezi Mungu mbele kuliko matakwa ya nafsi yao, amri za Mwenyezi Mungu kuziweka mbele kuliko amri zao wao, mapendeleo ya Mwenyezi Mungu kuliko mapendeleo ya nafsi zao. Hawa ndio wanastahiki. Lakini wewe mwanzo kuangalia wewe bwana, angalia mwenye si mwanzo utakula wapi? Utakula wapi? Utakula motoni.